Jina la Bwana libarikiwe. Kwa siku ya leo sina mengi zaidi sana, ila nataka kwenda kuongelea kuhusiana na vijana wa ulimwengu wa sasa. Sio mengi tu, ila tu ni machache, na nitaomba nisikilize, utege sikio hapo usikilize. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba vijana ni watu ambao wana nguvu. Vijana ni watu ambao wana uwezo wa kufanya kitu chochote kile kufuatana na nguvu ambazo wanazo, ambazo Mungu alikwenda kutupatia sisi hizo nguvu. Lakini cha kushangaa na cha kusikitisha sana, vijana hizo nguvu tunazitumia vibaya. Kuliko kutumia hizo nguvu kwa kutenda mambo ya Mungu, tunazitumia kwa kutenda mambo ambayo hayampi Mungu utukufu. Bwana Yesu atuhurumie sana si vijana. Unakuta kijana anapokuwa yuko kanisani, utamwona huyu ni mtakatifu kabisa. Lakini akitoka pale ule utakatifu anauvua, anaanza kutenda mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kijana anapokuwa ndani ya ibada, hizi hata ibada zetu za online, unakuta mtu yuko na himba vizuri sana, kama ni kuhubiri anahubiri vizuri. Anapotoka pale anakuwa wa kwanza kutukana watu wengine, anakuwa wa kwanza kudharau watu wengine. Nasemaga hivi, kutumikishwa na Mungu sio eti ndio utaingia mbinguni. Mathayo 7 pale 21 anatuambia, si kila anitaye Bwana Bwana ndiye atakayerithi ufalme wa mbinguni, hapana, bali yule afanyaye mapenzi ya Mungu ndiye atakayekwenda kuurithi ufalme wa mbinguni. Sasa wewe ambao unajigamba huku, kama ni kuhubiri unahubiri sawa, kama ni kuimba unaimba sawa, kama ni kusoma maneno ya Mungu unaisoma sawa, unaitafsiri sawa, lakini kama mapenzi ya Mungu hayatimizi, ujue ya kwamba mbingu sio yako, uko unajihangaisha bure. Bora tu fanye ni uache, kwa sababu hauwezi kutumikia mabwana wawili, hapana. Utaambatana na huyu na mwingine utamwacha. Vijana wengi tunatumikia mabwana wawili. Kesho tuko kwa shetani, kesho yake tuko kwa Mungu. Yaani hatueleweki, hatueleweki kama tunasimamia wapi. Na ndio tuko na kwa sababu ya watu wengine wanadharau kazi ya Mungu, wanadharau huduma zetu sisi. Ndio maana hatuheshimiwi, kwa sababu kwanza si wenyewe hatuheshimishi huduma yetu ambayo tuko naifanya. Nakuta leo unahubiri mesho akiwa njito ana. Faida gani? Leo mkanisa unajazwa, kesho yake unaenda kuzini. Faida gani? Na ndio sisi tunajita kwamba tuna nguvu. Tunashindwa hata na wazee. Yaani tunashindwa hata na wazee. Na ndio maana vijana wengi wako na kufa sana. Yaani ukiangalia asilimia ya vijana hii wakati wako na kufa sana tena sana. Kwa sababu ya nini? Tatomotii, atutii. Atutii kile ambacho tuko naambiliwa na Mungu. Biblia yangu katika Isaya 1 pale 1:19 ikasema eti kwamba mkikubali kutii mtakula mema ya nchi. Na mema ya nchi ni yote kutokuwa na magonjwa. Yaani vyote vitu vya dunia hivi ambavyo vinakuwa nasumbua ulimwengu wa sasa, hivyo vyote hatuwezi kuwa navyo tukitii tu. Kile kinahitajika hapo ni kufanya ni kutii kijana. Yaani mtii tu aliyekuita, mtii ambaye aliyekupa hizo nguvu. Yaani we mtii tu. Kwa sababu usipofanya hivyo kwenye utaishia wewe mwenyewe. Sijui sasa, sijui. Kwa hiyo tuwe watu ambao tunatii kile ambacho tunaambiwa na Mungu. Kama tuliamua kuokoka, tukaamua kuacha yale yote ambayo tuko tunayatenda, kuvaa vibaya tukaacha, inabidi tuache vyote. Na dhambi za siri siri vijana tuziache, yani tuziache kabisa. Tusiache kwa sababu hizo dhambi za siri hizo ziko natuweka mbali na Mungu, na ndio ziko natuma huduma zetu sisi, yani hazina ile, mtu niseme nguvu, hazina ile nguvu. Yani hata watu wengine wakituona wanatuona wa kawaida sana, tunasisi hatuko wa kawaida, lakini hatuko wa kawaida sana. We kijana ambaye bado unasababisha huduma ya Mungu iendelee kudharauliwa, tafadhali acha. Kama ni kumtumikia Mungu, Mtumikie Mungu. Na kama ni kumtumikia shetani, mtumikie. Usikuwe huko kwa Mungu, kesho yake unarudia kwa shetani. Hapana. Hapana kabisa. Hapana. Hatuko wa kawaida si, hatuko wa kawaida. Huduma isikuwe inadharauliwa kwa sababu yako we. Unakuwa chanzo cha watu wengine kutokuokoka. Unakuwa chanzo cha watu wengine kuto kupokea injili ya Mungu kwa sababu yako tu wewe mwenyewe. Yaani unaenda mkanisa kwa sababu ya mwingine mtu. Niyo muona dada fulani ni mkanisa. Niyo muona kaka fulani ni mkanisa. Unaendea nini? Sasa faida gani kwenda kupata kanisani? Yaani unatoa sadaka kwa sababu mtu mwingine anione nimepita pale mbele, au dada fulani anione, kaka fulani anione nimepita pale kutoa sadaka. Utapata faida gani kijana? Upata faida beni? Hiyo yote havina maana hivyo. Havina maana. Cha kufanya hapo ni kutii, timiza yaliyo mapenzi ya Mungu tu basi, full stop. Yaani timiza tu. Timiza yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo vijana, sisi tuna nguvu. Sisi tuna nguvu kabisa na tuna uwezo wa kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Ni sisi wenyewe ambao hatutaki tu. Yaani hatutaki. Uko na uwezo kijana wa kutoka sehemu ambayo ni ya masaa 10 unaenda kumtembelea dada wa watu ili tu uzini tu naye. Na dada huyo mwingine uko na uwezo wa kutoka sehemu ya masaa hata 20 kumtembelea mwanaume ili mfanye tu vya kufanya ambavyo viko kinyume na mapenzi ya Mungu. Faida gani mtapata? Faida gani ambayo mtaipata? Faida gani? Mwisho wenu tu itakuwa ni mauti. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mwisho itakuwa ni mauti kabisa. Kama ni mema ambayo utayachagua, chagua hayo hayo na uenende katika mema. Na kama ni mabaya, chagua mabaya, wache kutuchanganya sisi wengine huku. Yaani wache kuchanganya kabisa kazi ya Mungu. Yaani endelea kuchanganya kazi ya Mungu na mambo ambayo uko unayatenda wewe. Unaendelea kuchanganya kazi ya Mungu na vitu ambavyo uko unavitenda wewe. Nguvu zako unazitumia namna gani? Kijana, chunguza hizo nguvu ambazo umepewa hizo. Zitakuwa na mwisho, na mwisho wake itakuwa kama ulizitumia vizuri, mwisho wake utakuwa vizuri. Na kama ulitumia hizo nguvu vibaya, mwisho wake utakuwa vibaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuwe watiifu vijana, tuwe watiifu kabisa mbele za Mungu. Kikubwa zaidi tuwe na ile hofu ya Mungu ndani yetu. Tuwe kwanza tunamuogopa kwanza Mungu. Kama tunamtii, tukimtii huyu Mungu, tutamuogopa kweli. Na ile hofu yake itakuwa ndani yetu. Kutenda mambo ambayo hayastahili kumpa, yasiyompa Mungu utukufu, hayatokuwepo. Na ndio maana ukiangalia hatuna imani. Kwa maana Biblia inasema kwamba bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Na hatuwezi kumpendeza Mungu kwa sababu ya nini? Hatuna ile imani ndani ya maisha yetu. Hatuna kabisa, hatuna. Kwa sababu ukiwa na imani ndani yako, kutenda mambo machafu yasiyompendeza Mungu hayatokuwepo. Eti imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia inatokana na neno la Mungu. Yale maneno ambayo uko unayasikia, maneno ya Mungu, ndio chanzo cha imani yako kuwa na nguvu. Na imani yako ikikuwa na nguvu, utampendeza Mungu. Lakini kama imani yako haina nguvu, hautaweza kumpendeza Mungu vijana. Hautaweza, yaani hatutaweza kabisa, hatutaweza. Ni vizuri sana tuishi huku tukijua ya kwamba dunia hii ina mwisho. Tujue kwamba dunia hii ina mwisho. Hapa sio kwetu. Sisi ni wapitaji tu, tunapita. Lakini makao yetu ni mbinguni. Sasa we kijana ambao bado ukingana changanya huduma ya Mungu na mambo yako ambayo tu hayastahili, mambo yako ya siri siri, ambayo ukingana changanya huduma ya Mungu, ujue dunia hii ina mwisho. Vyote hivyo vitu vyenye uko naona vitaisha, vitapita, yani vitapita. Kijana, chunguza maisha yako. Chunguza nguvu zako unazitumia namna gani? Chunguza nguvu zako unazitumia kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Ya, ndo hayo tu. Mungu awabariki. Tutaendelea kuambiana, tutaendelea kuhimizana kile ambacho tunakijua, mwingine mtu apate kwenda kukijua. Mungu awabariki.